Homa ya ini ni ugonjwa unaoshambulia ini na kufanya ini lisifanye kazi vizuri. Ugonjwa huu unasababishwa na virusi, lakini ugonjwa huu unaweza kusababishwa na sababu nyingine kama matumizi holela ya dawa za hospitalini, matumizi ya dawa za mitishamba ambazo hazijasajiliwa, matumizi ya pombe kupitiliza na magonjwa mengine ambayo yanaathiri kinga ya mwili. Ugonjwa huu unaweza kugawanywa katika makundi matano kutegemeana na kirusi kinachosababisha ugonjwa huu: kundi A, kundi B, kundi C, kundi D na kundi E.
Homa ya ini inayosababishwa na virusi aina ya B, C na D huambukizwa kwa njia ya kuchangia sindano na vitu vingine vyenye ncha kali, kuchangia vifaa vya kujidungia madawa ya kulevya, kujamiiana bila kutumia kondomu, majimaji ya mgonjwa kumpata mtu mwenye vidonda, vilevile maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto wakati wa kujifungua.
Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na ngozi na macho kuwa na rangi ya njano, mkojo kuwa na rangi nyeusi, homa, mafua pamoja na maumivu ya kichwa, kichefuchefu na kutapika, lakini pia kupungua uzito pamoja na uchovu uliokithiri. Huambatana na maumivu ya tumbo upande wa juu kulia.
Ili kujikinga na ugonjwa wa homa ya ini ni pamoja na kutoa chanjo kwa watoto wachanga kwenye vituo vya huduma za afya, kutoa chanjo kwa watu wenye hatari ya kupata ugonjwa wa homa ya ini ikiwa ni pamoja na watu wa huduma za afya, lakini pia kuepuka kuchangia vitu vyenye ncha kali, kuepuka ulevi kupita kiasi, pamoja na kutumia kondomu wakati wa kujamiiana.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na Chama cha Wanafunzi wa Famasia Tanzania TAPSA.